Wakati nchi nyingi barani Afrika zikiwa zinaelekea katika uchaguzi, ambazo kati ya hizo ni pamoja na wenzetu Uganda pamoja na nchi za Afrika Magharibi kama Ivory Coast sambamba na nchi yetu ya Tanzania. Hii leo ninakuletea orodha ya baadhi ya viongozi ambao wapo mpaka hivi sasa madarakani waliokaa kwa muda mrefu. Top 10 ya viongozi waliokaa zaidi madarakani barani Afrika ambao mpaka hivi sasa wapo kwenye uongozi. Tukianza nchini Ivory Coast, rais wa sasa alipo madarakani Alassane Ouattara. Rais huyu ameingia madarakani tangu Disemba 4 mwaka 2010 ambapo ametawala kwa kiasi cha takribani miaka 15. Yeye amehudumu kwa muda ingawa si mrefu kiasi hicho, lakini ni mojawapo ya viongozi walioko madarakani kwenye kipindi hiki. Kunaye anaelezwa kuwa anaenda kugombea kwa mara nyingine. Kabla hajaingia madarakani, Ouattara alikuwa mchumi wa kimataifa aliyehudumu kama naibu mkurugenzi wa IMF na pia waziri mkuu wa Ivory Coast chini ya rais aliyekuwepo wakati huo Felix Houphouët-Boigny kutoka miaka 1990 hadi 1993, lakini alijijengea jina kama mtaalamu wa uchumi na mageuzi ya fedha. Uchaguzi wa urais ulifanyika mwaka 2010 na baada ya kuchelewa kwa miaka kadhaa, katika duru ya kwanza hakuna aliyepata zaidi ya asilimia 50, hivyo duru ya pili ilifanya kati ya Laurent Gbagbo, rais aliyekuwa madarakani, na Ouattara. Tume ya uchaguzi ya kitaifa ilitangaza Ouattara kuwa mshindi kwa zaidi ya asilimia 54 ya kura, lakini mahakama ya kikatiba ilibatilisha matokeo hayo na kumtangaza Gbagbo mshindi, ikaanzisha mgogoro mkubwa. Nchi hiyo iliingia kwenye mgogoro wa baada ya uchaguzi ambapo kulikuwa na mapigano kati ya wafuasi wa pande zote mbili. Jumuiya za kimataifa, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika ECOWAS na Ufaransa ilimtambua Ouattara kama mshindi halali. Na baada ya mapigano makali, wanajeshi wanaomuunga mkono Ouattara, Forces Republican de Cote d'Ivoire, walimkamata Laurent Gbagbo na mnamo Aprili 2011 akawa Abidjan kwa msaada wa kijeshi wa Ufaransa na UN, na Mei 2011 Ouattara aliapishwa rasmi kuwa rais wa Ivory Coast. Alassane Ouattara aliingia madarakani kupitia ushindi wa uchaguzi wa 2010, lakini kutokana na mzozo wa baada ya uchaguzi aliweza kuchukua kiti cha urais mwaka 2011 baada ya msaada wa kijeshi wa kisiasa kutoka jumuiya ya kimataifa kumng'oa rais aliyekuwa anahitaji kutetea kiti chake Laurent Gbagbo. Aliyefuatia hapa ambaye amekaa muda mrefu, tumeanzia kwenye namba 10, sasa hivi namba 9 ni Paul Kagame ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2000 ambapo amehudumu kwa takribani miaka 24 akiwa anaelekea kwenye miaka 25, ambapo ameweka utawala wa chama chake RPF kwa nguvu. Ameondoa mipaka ya muhula, yaani 2015 aliondoa mpaka wa muhula ama ukomo wa urais, na sasa anategemewa kuendelea kugombea, lakini anakosolewa kwa ukandamizaji wa haki za binadamu nchini humo. Paul Kagame alikuwa mmoja wa waasisi wa Rwandan Patriotic Front, yani RPF, kundi la wapinzani lililoundwa na Wahutu na Watusi waliokuwa uhamishoni hasa Uganda. Alihudumu kama naibu wa Yoweri Museveni katika jeshi la Uganda kabla ya kurejea Rwanda kuongoza mapigano. Na Oktoba mwaka 1990 RPF ilianzisha uvamizi kutoka Uganda dhidi ya serikali ya Rwanda iliyokuwa inaongozwa na Juvenal Habyarimana. Baada ya Kagame kuteuliwa kuwa kiongozi wa kijeshi wa RPF 1990, aliimarisha vikosi na kufanikisha mapambano. Baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, RPF chini ya Kagame iliuteka mji wa Kigali Julai 1994 na hivyo kumaliza mauaji ya kimbari. Baada ya ushindi wa RPF, Pasteur Bizimungu aliteuliwa rais 1994 hadi 2000 na Kagame alikuwa makamu wa rais na pia waziri wa ulinzi, lakini ndiye aliyekuwa na nguvu halisi serikalini. Baada ya tofauti wa Kagame, Bizimungu alijiuzuru Machi 2000 na bunge la mpito lilimchagua Paul Kagame kuwa rais wa Rwanda mnamo Machi 23 mwaka 2000, na ameendelea kushinda chaguzi zote wakati huo, yani chaguzi wa 2003, 2010, 2017 na mara nyingi kwa zaidi ya asilimia 90 ya kura zote zinazopigwa. Katiba ya mwaka 2015 ilibadilishwa kuruhusu waweze kuendelea kugombea hadi mwaka 2034 na Paul Kagame aliingia madarakani kupitia ushindi wa kijeshi wa RPF baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, kisha akawa makamu wa rais mwenye nguvu na hatimaye akachaguliwa na bunge kuwa rais mwaka 2000 baada ya Pasteur Bizimungu kujiuzuru. Anayefuatia kwenye orodha yetu namba 8, huyu si mwingine bali ni King Mohammed ama Mfalme Mohammed wa sita anayetokea katika nchi ya Morocco, ambapo alipata hadhi ya ufalme mnamo Julai 1999 na sasa amehudumu kwa zaidi ya miaka 25. Ana mamlaka makubwa kama kiongozi wa kutoka kwenye ufalme. Licha ya mageuzi kidogo ya kisiasa, lakini bado anabaki kuwa kama kiongozi mkuu wa nchi hiyo. Mfalme Hassan wa pili, mfalme wa Morocco, aliongoza kutoka 1961 hadi 99. Kama mwana wa kiume wa kwanza, yani Crown Prince, alikulia akipatiwa mafunzo ya kifalme na masuala ya serikali, akitayarishwa kuwa mweledi wa kifalme. Baba yake Hassan wa pili alifariki Julai 23, 1999. Baada ya kifo cha baba yake Mohamed wa sita, alikuwa mfalme wa Morocco mara moja tu kwa mujibu wa utaratibu wa kifalme, yaani kurithi utawala. Aliteuliwa rasmi na bunge na baraza la wawakilishi kama mfalme mpya. Mohamed wa sita amekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 25, yani 1999 hadi 2025. Yeye ana mamlaka makubwa, ingawa Morocco ina bunge na serikali, lakini mfumo ni wa kifalme na katiba inaruhusu na ina nguvu kubwa ya kubeba ufalme, na amekuwa akitekeleza baadhi ya mageuzi kidogo ya kijamii na kiuchumi. Kiongozi mwingine aliyekaa muda mrefu zaidi ambaye sasa anashika namba 7, huyu si mwingine bali ni Ismail Omar Guelleh. Huyu anatokea katika nchi ya Djibouti, yani amekuwa rais tangu Mei 1999 na amehudumu kwa takribani miaka 25 na yeye mpaka hivi sasa. Utawala wake sambamba na utulivu, lakini kuna ukosoaji mkubwa juu ya ukosefu wa demokrasia na ukandamizaji wa haki za binadamu katika taifa hilo la Djibouti. Ismail Omar ni binamu wa rais wa kwanza wa Djibouti Hassan Guelleh Aptidon ambaye aliongoza nchi hiyo kutoka 1977 hadi 1999. Guelleh alikuwa katibu wa rais na pia aliendelea kushikilia nafasi za juu serikalini akijijengea nguvu na uzoefu wa kisiasa. Mnamo Mei 1999, baada ya kifo cha Rais Hassan Guelleh Aptidon, Ismail Omar alichaguliwa kuwa rais wa Djibouti na alikuwa mgombea wa chama tawala Rassemblement Populaire pour le Progres RPP, na alishinda kwa urahisi kutokana na utambulisho wake wa kisiasa na msaada wa chama chake cha tawala. Amehudumu madarakani kwa takribani naye miaka 25, 1999 hadi 2025. Ameendelea kudumisha utawala thabiti, akiboresha baadhi ya miundombinu ya nchi yake na kuimarisha mahusiano ya kitaifa na kimataifa, lakini utawala wake bado unakabiliwa na ukosoaji wa demokrasia na upungufu wa uhuru wa kisiasa. Anayefuatia mwingine ambaye ameshika namba 6 husi mwingine bali ni Mfalme Mswati, ama mnapenda kumuita King Mswati wa tatu wa kutoka Eswatini, zamani Swaziland. Eswatini nchi ambayo mpaka hivi sasa bado inaendelea kuendeshwa kifalme, imeongozwa na Mswati kwa takribani miaka 38 ambapo aliingia madarakani Aprili 25, 1986. Mwingine ni Isaias Afwerki wa Eritrea ambaye ametawala kwa takribani miaka 31 hadi anaelekea mpaka hivi sasa 32, ambapo ametawala kutoka mwaka 1993 na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, nchi yake inatajwa kuwa moja kati ya nchi zenye utawala wa kimabavu na haki za binadamu zikiwa ni sehemu ya changamoto. Alikuwa kiongozi wa Eritrea People's Liberation Front EPLF, kundi la upinzani wa kijeshi lililopigania uhuru wa Eritrea kutoka Ethiopia, na alipewa nafasi ya kuwa rais wa kwanza wa Eritrea kutokana na nafasi yake kama kiongozi wa EPLF na mchango wake wa kijasusi na kijeshi katika mapambano ya uhuru. Anayefuatia hapa ni Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni rais wa Uganda aliyeingia madarakani tangu 1986 na amehudumu kwa zaidi ya miaka 39 mpaka hivi sasa tunavyozungumza, na ameondoa ukomo wa urais ama ukomo wa muhula tangu mwaka 2005 na kikomo cha umri wa urais mwaka 2017, na anaendelea kukosolewa kwa udhibiti wa kisiasa na makundi ya upinzani kufungwa kwa kiwango kikubwa. Museveni alikuwa kiongozi wa National Resistance Army NRA, kundi la upinzani wa kijeshi lililopigania kuondoa serikali za muda mfupi na za kizamani zilizokuwa zikikabiliwa Uganda miaka 1970 hadi 80. Alijengea sifa ya kisiasa na kijeshi kama kiongozi wa upinzani dhidi ya serikali ya Idi Amini na Milton Obote. Mnamo Januari 1986, NRA chini ya Museveni iliuteka mji mkuu Kampala na kuangusha serikali ya Tito Okello. Baada ya kushikilia madaraka kwa nguvu za kijeshi, Museveni alishinda uchaguzi wa kidemokrasia wa mwaka 1996 na kuendelea kushinda uchaguzi nyingine zilizofuata wa 2001, 2006, 2011, 2016 na 2021. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, amekuwa madarakani tangu mwaka 1986 hadi sasa tunavyozungumza mwaka huu 2025.
5. Anayefuatia mwingine ni Denis Sassou Nguesso wa kutoka Jamhuri ya Kongo, ambapo ameingia madarakani tangu mwaka 1979 hadi mwaka 1992 na tena tangu mwaka 1997 hadi sasa, akiwa na jumla takribani miaka 39 hadi 41. Ameondoa pia mpaka wa muhula urais mwaka 2015, ambapo maendeleo ya demokrasia ni finyu katika Jamhuri ya Kongo na kuna ukosoaji wa ulaghai wa uchaguzi kama zilivyo nchi nyingine za Kiafrika zenye changamoto ya aina hiyo. Denis Sassou Nguesso alikuwa kiongozi wa kijeshi na mwanasiasa wa chama cha Congress Party of Labor PCT. Alihudumu katika nafasi mbalimbali za serikali na jeshi, akijijengea uzoefu mkubwa wa kisiasa na kijeshi. Mnamo mwaka 1979 kupitia mapinduzi yasiyo ya damu, Sassou Nguesso alichukua madaraka na kuwa rais wa Kongo. Alitawala kwa takribani miaka 13 chini ya mfumo wa kijamaa single party state hadi uchaguzi wa kidemokrasia kwanza wa mwaka 1992 ambapo alipoteza madaraka. Baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1977, Sassou Nguesso alichukua madaraka tena kwa nguvu za kijeshi akiondoa serikali ya pamoja ya Pascal Lissouba. Mwingine ni Paul Biya wa Kameruni ambaye ni miongoni mwa marais wenye utawala mrefu zaidi barani Afrika, akidhibiti kwa nguvu na ana ukosoaji mkubwa kutoka kwa makundi ya haki za binadamu, na taarifa za utawala wake inaonyesha amekuwa madarakani tangu Novemba 6 mwaka 1982 na sasa amehudumu kwa takribani miaka 43, na kwenye chaguzi zijazo anatajwa kuwa ni mgombea kwa mara nyingine. Yeye ndiye kiongozi mzee anayekaa madarakani kwa muda mrefu aliyebaki, ambapo Paul Biya alihudumu kama waziri mkuu, yani prime minister wa Kameruni kuanzia mwaka 1975 chini ya Rais Ahmadou Ahidjo, na alijijengea uzoefu mkubwa wa kisiasa na alichaguliwa kuwa mrithi wa urais wa serikali tawala ya chama cha Umoja wa Kitaifa Cameroon National Union CNU. Mnamo Novemba 6 mwaka 1982, Rais Ahmadou Ahidjo alijiuzuru ghafla kutokana na afya yake na presha za kisiasa, na ndipo Paul Biya akakamata madaraka. Paul Biya amekuwa madarakani tangu mwaka 1982 hadi 2025 na anakuwa ni miongoni mwa marais waliokaa muda mrefu zaidi madarakani. Rais mwingine ni Teodoro Obiang Nguema Mbasogo wa Equatorial Guinea ambaye amekuwa madarakani tangu Agosti 3 mwaka 1979 kupitia mapinduzi dhidi ya mjomba wake Francisco Macias Nguema. Teodoro Obiang alihudumu katika jeshi la Equatorial Guinea na alikuwa makamu wa rais chini ya mjomba wake Francisco Macias Nguema aliyeongoza nchi kwa udikteta mkali tangu uhuru wa taifa hilo. Alijijengea nafasi ya kisiasa ndani ya serikali ya jeshi akipatiwa heshima na mamlaka ya ndani ya kijeshi. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.